Mambo vipi mwana Mshindo TV, mimi naitwa Daddy Paul, lakini leo nipo ndani ya uzinduzi wa EP ya Mabawa, lakini nipo na msanii ambaye anatambulikana kwa jina la MUSLEE ni chipkizi. Huyu anaupiga mwingi sana kwenye tasnia yetu ya music. Mambo vipi MUSLEE?
Kama kawa vipi?
Fresh. Kwa nini wewe kwenye hii EP ya Mabawa?
Nipo kwa sababu ni msanii ambaye nafanya vizuri na kwa sababu amenichagua. Ya, ni hivyo nafanya vizuri na ndio maana akanichagua. Wachache sana ambao wanafanya vizuri katika wasanii wadogo. So hicho ni kitu ambacho mimi najivunia kwa sababu Mabawa ni mwanamuziki ambaye sisi nilimkuta kitambo sana. Ya, kwa hiyo mimi mwenyewe najivunia na kitu kikubwa hichi ambacho kanichagua mimi kufanya naye collab. Ya, najivunia ni hivyo ya.
Kabisa. Ngoma zako zinachezwa sana, tumemwona DJ Sama kazicheza na baadhi ya ma DJ wanaicheza. So siri ni nini mpaka umekuwa wa moto hivi?
Kwa sababu unajua ngoma, kitu cha kwanza ngoma ambazo mimi nimezifanya ni ngoma ambazo zina quality nzuri, ni ngoma ambazo zinafanya vizuri na ngoma kali zina mashairi mazuri, na ndio maana mtu yoyote yule ambaye akizisikiliza zile ngoma anaweza akasema ni ngoma kali. So hicho ni kitu cha kawaida kuzipiga mtu ngoma nzuri, kuzipiga katika maredio zao ya.
Sawa, tunaona kwamba kwenye baadhi ya wasanii kwenye swala zima la mitandao wapo nyuma sana, lakini kwako tunaona unaposti na mambo mengine hivi. So sababu ni nini mpaka ukawa mtu wa hivi?
Unajua sasa hivi mashabiki wengi sana wamebase sana kwenye mambo ya mitandao. Kwa hiyo so ili kitu kiwafikie mashabiki lazima utumie mitandao. Fanye vizuri kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi na ndo maana nimebase sana huko kwenye mitandao ya.
So tumeona umeachia ngoma juzi hapa kati. Je, tutegemee EP yoyote kwa mwaka huu?
EP si kwa sasa hivi sidhani, lakini tuna matarajio hayo ya kufanya EP. Lakini tunataka kuachia ngoma katika mwezi huo, mwezi ujao, kwa sababu mipango ya management kwa sasa hivi tumepanga kwamba tuachie ngoma kila mwezi. Kwa hiyo tumeachia For You na sasa hivi tumekuja tumeachia na Ahidi. Kwa hiyo na Ahidi na kama siku 13 hivi. Kwa hiyo tutegemee kitu kizuri chengine baada ya mwezi huu ambao unaofuata. Kwa hiyo tutegemee hivyo. Lakini EP ipo.
Sawa.
Tunaiandaa.
Unamwambia nini hawa madogo ambao wanatamani kuwa kama wewe kwa muda huu hapa? Wewe ni chipukizi, lakini kuna madogo hawajapata nafasi kama kwenye swala zima la management mpaka wakafika kama ambapo umefika wewe kwa huu mwanzo.
Waendelee kupambana, waendelee kufanya mziki mzuri, kwa sababu bila mziki mzuri huwezi kukamatwa na mtu, huwezi kusimamiwa na mtu. Kwa hiyo waendelee kufanya mziki mzuri, waendelee kupambana, waendelee kufanya project kali zaidi ya hizo ambazo wanazifanya. Kwa hiyo wakifanya kitu kizuri, kuna watu ambao wanaweza wakaja wakawasimamia na wakaendelea kimziki.
Ukiangalia Zanzibar, unahisi nani ambaye unafuata nyayo zake kwa sasa?
Kufuata nyayo zake kivipi?
Yeah, kama unamuona huyu ni mtu labda akani inspire, lakini naweza nikafika kuliko ambapo kafika yeye au kulipo alipo yeye.
Mimi kama mimi binafsi, wasanii wa Zanzibar wote wanafanya vizuri, lakini mimi nafanya vile ambavyo mimi naamua kufanya. Sifuati msanii yoyote yule kwamba msanii fulani kafanya hivi, lakini mimi binafsi nafanya vile ambavyo mimi nafanya. Sina mtu ambaye wa kufuata nyayo zake kwa hapa Zanzibar. Lakini naendelea kuwakubali kwa sababu ni wasanii ambao wamefanya vizuri na wameiwakilisha Zanzibar, au wasanii wakubwa nazungumzia. Lakini kuhusu kwamba kufuata mtu fulani kafanya hivi kafanya hivi, siwezi kufuata mtu yoyote yule. Nafanya vile ambavyo mimi nafanya, naamua kufanya.
Neno moja kwa hawa madogo chipukizi hawa.
Nawaambia tu kwamba mi binafsi kwa huu mziki ambao naufanya nilitegemea kupata mtu ambaye naweza kufanya battle naye, lakini sikupata. Kwa hiyo waendelee kufanya vizuri, tuendelee kupambania sanaa yetu ya Zanzibar ili iweze kufika mbali, kwa sababu wao, mi peke yangu binafsi siwezi kufanya hichi kitu. Inabidi tupate kama watu watano waendelee kushikwa mkono, wafanye vitu vizuri na waendelee kufika mbali zaidi.
Asante.
Asante sana pia brother.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.